Ujambo mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na tunataka tuzungumzie kidogo, yaani naomba dakika mbili tu nikuazime masikio yako na macho yako, tuweze kukumbushana, tufundishane kwenye masuala mazima ya kutengeneza afya kwa jumla. Leo nataka nizungumzie juisi ya ukwaju iliyo nzito iliyochanganywa na chumvi. Juisi ya ukwaju iliyo mzito na iliyochanganywa na chumvi. Juisi ya ukwaju iliyo mzito iliyochanganywa na chumvi ni sehemu ya msaada ya kuondoa uvimbe sehemu ya mwili. Kuna ambao wanasumbuliwa na tatizo la uvimbe, aidha una changamoto ya miguu kuvimba au miguu hiyo inavimba kwa sababu ya matatizo aidha ya moyo au matatizo ya figo au matatizo ya ini, miguu inaweza ikawa imevimba. Na inapovimba ukibonyeza hivi inaweza ikawa imeweka alama kama vile umebonyeza papai, yani maana yake inaweka duara kwa ile sehemu ambayo imebonyezwa. Lakini wachilia mbali hayo, unawezekana kwamba umeanguka ama umejigonga na kitu chochote, mwisho wa siku ile sehemu ambayo umejigonga kunakuwa na uvimbe. Sasa huu uvimbe unaweza ukawa unahangaika namna kuweza kuondoa, mwisho wa siku unaona kabisa kwamba hauondoki kwa haraka unavyohitaji. Sasa nataka nikueleze kuna njia rahisi, njia nyepesi ambayo unaweza ukaondoa huo uvimbe kwa kupitia juisi iliyo mzito ya ukwaju iliyochanganywa na chumvi. Nini unatakiwa ukifanya? Unachotakiwa kufanya kwanza, tengeneza maji ya moto. Hayo maji ya moto weka chumvi ya kutosha. Hayo maji ya moto weka, tafuta kitambaa safi, kisha kiloweke kwenye yale maji ambayo yenye ya moto ambayo umeyachemsha, ambayo yamewekwa na chumvi. Baada ya hapo toa kile kitambaa, acha kidogo ipoe, kandamiza ile sehemu ambayo yenye uvimbe kwa muda dakika 3, dakika 5, inategemea na muda ambao wewe unakuruhusu, lakini pia na mgonjwa ama wewe ambaye unayesumbuliwa na hilo tatizo. Baada ya hapo chukua, tengeneza juisi ukwaju na ambayo imechanganywa na chumvi nzito. Weka ile sehemu ambayo yenye uvimbe au paka ile sehemu yenye uvimbe asubuhi baada ya kusafisha ile maji ambayo umeweka chumvi, na jioni fanya hivyo hivyo, na baada ya hapo utaona mabadiliko makubwa, na hakika utaona mabadiliko makubwa. Hii ni sehemu ya tiba mujarabu sana kwa watu ambao wenye changamoto ya uvimbe, na hakika hautaweza kujuta. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Mimi katika tiba mtaalamu Mandai, napatikana maeneo Ukonga, Mongo la Ndege, lakini pia nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya afya ya kila siku. Endelea kuangalia Mandai TV, endelea kuangalia TikTok, endelea kuangalia Instagram, endelea kuangalia Facebook, ambavyo uko kote tumeweka vipindi vyetu vingi kwa ajili ya kukukumbusha wewe. Bye bye.